Acha kwanza tuwasomee matokeo ambayo yanatokana na kusuka nyele
Reka adusomere ingaruka izanwa no kuboha umusatsi
na kutia produit munyele
no gushyira amavuta yo guhindura umusatsi mu mutwe,
na ile mafuta ingine yenye munawekaka ndani ya nyele zinakuwa na ginsi zinabadilika.
ndetse n'andi mavuta ashyirwa mu misatsi zigahinduka uko zitari ziri.
Ile kujifariji yako aseme haiko produit,
Uko kwibwira yuko atari produit,
nayo ni produit chimique yenye natuma nyele zako ginsi zilikuwa zinabadilika ko kadogo, haiko produit ya kutereza, lakini zimebadilika. Acha nikwambie, tuwasomee matokeo mabaya
ni ukuvuga ngo agiye kudusomera ingaruka zabyo, kuko n'ayo mavuta atagaragara ko agaragara ko ari ayo guhindura umusatsi, nago gaba gafite uburozi.
kwamba ngozi yetu ni sawa kaingio,
N'uruhu rwacu rumeze nk'akayunguruzo,
chochote ambacho utakiweka kwenye ngozi
cyose washyira kuri uwo mubiri
kitapenya kifike ndani ya damu,
kiramanuka kikagera mu maraso,
na mjue ya kwamba damu inazungurukaka mwili yote.
n'ayo maraso agakora ikintu cyo kuzunguruka umubiri wose.
Ile produit yenyewe unatia munyele,
Iyo produit ushyira mu misatsi,
ile mafuta yenyewe unatiaka munyele zinabadilika jinsi zilikuwa zinabadilika kadogo.
ayo mavuta ugenda ushyira mu mutwe agahindura imisatsi ikaba uko yari itari.
Hata na ile mafuta na sabuni ya kubadilisha ngozi,
Amavuta n'isabune abantu bagura kugira ngo bahindure uruhu,
lakini ni ole kubwa sana.
ariko hari akaga gakomeye.
Marangi kumakucha nilikuwa nazionaka mukatolike, njo tulikuwa vyote, manake tulikuwa tunakubaliwa tunapakana na hakuna andiko yenye itatukataza.
Igihe we yari atarizera ubutumwa bwiza akiri mu dini ry'Agatulika, nta tegeko ribahana gusiga inzara, usiga inzara, usiga ku munwa, usigaye nta kambi.
Amegundua ya kwamba kuchubua ngozi inakuwa chanzo cha magonjwa ya figo,
Yagaragaje neza yuko kwisiga amavuta yo guhindura uruhu ni intandaro y'indwara z'impyiko, umwijima ndetse na kanseri y'uruhu.
ini, hata na kansa ya ngozi. Mafuta ya kuchubua ngozi yanazuru hata afya ya mtoto bado akiwa tumboni mwa mamaye.
Ni ukuvuga umuntu wese ukoresha aya mavuta yagira icyo atwara ku mwana w'uruhinja ndetse n'ubwo yaba akiri mu nda ya nyina.
Ngaruka zo gukoresha kanta:
Madhara ya kutumikisha kanta:
ibuza umuntu kuyobokwa n'ibyo ariye,
inamkataza mtu namna anavyokula asipate afya,
kubyimba amaso,
uvimbe wa macho,
kweruruka uruhu,
kupaka mafuta haitakubana,
umutwe udakira.
kichwa kisichopona.
Tuseme kidogo ku vyakula vya kusaidia ini.
Reka tuvuge makeya ku byo kurya byo gufasha umwijima.
Kunakuwa karote,
Ibyo kurya bifasha umwijima baravuze ngo icya mbere ni karoti, hari onyo,
kutakuwa onyo, kuna ya kusaidia damu,
ibyabasha gufasha amaraso,
kunakuwa mboga za kijani kibichi zaidi sana,
hari imboga z'icyatsi kibisi uko zaba ziri kose,
mkiwemo sombe, lengalenga, epinare, ya kusaidia matumbutumbu, kirai, anana, ya kusaidia ubongo, nafaka zote, mutama,
ibifasha amara, hari ibirayi, inanasi, ongeyeho ibifasha ubwonko, ibinyampeke, amasaka,
ngano, bulezi.
ingano ndetse n'uburo.
Linda Afya.
Tabia zinazohitajika kwa vijana na wasichana watakaorithi ufalme.
Tugiye kwiga icyigisho tubwira ngo ingeso ziranga abasore ndetse n'inkumi bagomba kuzabona ubwami bw'Imana.
Kweli ufalme wa Mungu umekwisha kuandaliwa.
Ubwami bw'Imana bwamaze gutegurwa.
Yesu si muongo kwa sababu alisema eti anaenda mbinguni kutuangalia majumba ambazo tutaweza kuishi ndani.
Yesu si umubeshi kuko yamaze kuvuga ko agiye kudutegurira ahacu aho tuzaba mu bwami bwo mu ijuru.
Lakini kuna yale ambayo yanahitajika kusudi tuweze kuishi huko.
Ariko hari ibisabwa, hari n'ibikenewe kugira ngo tube muri ubwo bwami.
Acha tuanzie somo letu katika kitabu cha Timotheo, sura yake ni ya 4.
Isomo ryacu ry'ibanze turarisoma mu gitabo cya Timoteyo igice cya 4.
Papa Uwai atakuwa anatusaidia kwa kusoma Timotheo 4, Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 4 12 mpaka 15.
Wangapi? Ndio. Timotheo ya kwanza 4 4 ngapi yake?
Ndi 4 anzia kwenye shairi ya 12 mpaka 15.
12 12 nasema hivi: mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio.
Asante. Ukipenda unaweza simamia hapo. Mtu awaye yote asiweze kudharau ujana wako, ewe kijana na ewe binti ambaye unapatikana mkutanoni.
Timotheo ari guhugura, Pawulo ari guhugura Timotheo yaramwandikiye aravuga ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera mu byo uvuga, mu ngeso zawe no mu rukundo, no mu kwizera no mu mutima uboneye.
Eti mtu awaye yote asiweze kudharau ujana wako,
Ntihakagire umuntu n'umwe uhinyura ubusore bwawe,
iwe katika maneno yako,
haba mu magambo uvuga,
iwe katika tabia zako, iwe katika mivalio yako, iwe katika kujitengeneza kwako
haba mu ngeso zawe, haba mu myambarire, haba mu kwigira neza n'ibindi bisa bityo.
na mambo kadhalika. Hivi ndivyo Mtume Paulo alimwambia kijana Timotheo.
Uko niko Pawulo yahuguye Timotheo nk'umusore amwigisha.
Vijana wa leo na nyinyi neno ni kwenu,
Uyu munsi ijambo ni ku basore bacu b'iki gihe,
na si kwa vijana tu, hata na kwa sisi ambao tumekomaa.
ni ijambo ribwirwa twese ndetse n'abakuze.
Inatubidi kumbe tujichunguze kwa kila jambo,
Bisaba ngo buri wese yisuzume ku buri ntambwe,
kwa sababu Mungu aliweza kutukamata akatuweka kando mahali petu, mahali manake mahali ahitaruye abandi.
sababu Mungu alipenda atufanye taifa lake la kipekee.
Asante. Mungu aliweza kutuita akihitaji aweze kutufanya taifa la kipekee.
Imana yaduhamagaye yifuza ko tuba ubwoko bwihariye.
Ndiyo maana inatubidi tujichunguze
Niyo mpamvu bisaba ngo twisuzume
katika mambo yote ambayo tunayafanya.
mu ntambwe zose tugomba gukora.
Na walimwengu wanatujua, wanatufahamu vizuri.
Ab'isi bo batuzi neza.
Kile ambacho kitakwambia kwamba wanakujua
Ikizakumenyesha ko ab'isi bakuzi,
ni kwa sababu mtoto atakapogonjwa watamwambia seme wende utafute watampera.
iyo abonetsweho n'ikibazo cy'uburwayi yumva yasaba imfashanyo ku witwa umugorozi.
Nilishangaa sana hapa juzi juzi wakati tulikuwa tumeingilia kule ku Kanzana,
Aravuze ngo yaratangaye igihe twari twagiye guteranira i Kanzana,
kuna mama ambaye alinipigia simu wakati mkutano ulikuwa umekoma,
hari umubyeyi wamuhamagaye ku telefone dushoje amateraniro,
akasema eti niko na mgonjwa kudox.
aramubwira ati mfite umurwayi hano kuri dogise.
Sasa daktari yeye peke anasema seme twende tutafute watampera.
Aramubwira ati ariko dokitere antegetse ko nashaka abagorozi.
Aseme daktari yeye peke alimwambia kwamba kuna muda ambao magonjwa ilimshinda, kisha mgonjwa akatuma mgonjwa kuwatampera, aseme na dawa za kitampera zikafaulu.
Abwira umurwaza ati hari igihe nigeze kugira umurwayi ndamuvura birananirana, ariko mwohereje ku bagorozi arafashwa ndetse agira ubutabazi arakira.
Ule mama naye akatuita.
Uwo mubyeyi nawe aramuhamagara,
Kwa ujuzi wetu mdogo
mu bumenyi buke Imana yamuhaye,
tuliweza kumuita Mwenyezi Mungu na kweli akatusaidia, tukashukuru Mungu.
yagerageje guhamagara Imana no mu bushobozi Imana yamuhaye, umurwayi aroroherwa bashima Imana.
Kumbe ni ilikuwa kuambia kwamba munafahamika na munajulikana.
Ni ikimenyetso kitwereka ko dusa n'abatazwi ariko turazwi.
Tukwe sasa tunaacha kujifananisha na wale ambao hawakuitwa.
Nuko ntitukishushanye n'abatarahamagawe.
Hatutakawia hapa. Timotheo ameambiliwa seme ujana wake usiwe na lawama fulani.
Ntitukererwe, ahubwo Pawulo ahuguye Timoteyo amubwira ngo ntihakagire umuntu uhinyura ubusore bwe.
Na wewe kijana na wewe binti, ujana wako usilaumiwe na jambo fulani.
Nuko rero musore ndetse n'inkumi, nawe witonde kugira ngo Ubusore bwawe butabaho umugayo,
kwa sababu ukiwa na lawama fulani,
kuko numara guhinyurwa cyangwa ukabaho umugayo,
hakuna jambo ambalo Biblia iliweza kuficha kuhusu mishikamatio ya vijana ambao wanamjua Mungu,
nta Imana yahishe ku basore bamaze kumenya ukuri cyangwa kumenya Imana,
hata na kwa wasichana vile vile.
ndetse no ku bakobwa.
Kuendelea kufanya kinyume na neno la Mungu,
Gukomeza gukora ibinyuranye n'ijambo ry'Imana,
mwisho ni kuadhibiwa.
ikizakurikiraho ni ibihano.
Na ufalme wa mbingu ambao unautarajia hautapata.
Ni ukuvuga ngo ni uguhabwa umugayo ndetse n'ubwami bw'Imana wari utegereje ntububone.
Na shauku ya kila mmoja wetu ni kizani ni kuingia katika ule ufalme.
Kandi igikenewe ndetse n'igishakwa na buri wese nta kindi kereka kuragwa ubwami bw'Imana.
Acha basi tuenende katika kitabu cha Warumi.
Tugiye gusoma mu gitabo cy'Abaroma,
Warumi 12 mstari wa 2.
Abaroma 12 umurongo wa 2.
12:2 yake kitabu cha Warumi inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumupendeza na ukamilifu.
Asante sana. Neno linatuambia eti msifuatishe namna ya dunia hii.
Aha mu Kinyarwanda ho baranditse neza ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe.
Neno la Mungu linatukataza wakubwa kwa wadogo kujifananisha na watu wa ulimwengu huu wa nyakati hizi.
Ijambo ry'Imana ritubujije kwishushanya n'ab'iki gihe.
Dunia inakuwa tayari inafikia mwisho,
Isi yacu igeze ku iherezo,
lakini tufanye angalisho kwa sababu imekuwa na mvuto mwingi sana.
ariko bisaba kugira ngo tugire amakenga kuko isi yagize rukuruzi.
Sasa maandiko matakatifu Paulo anatushauri eti tusifuatishe namna ya dunia hii, hali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumupendeza na ukamilifu.
Aho ni ho Pawulo ageze aravuga ngo ntitukishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose.
Yale ambayo Mungu anataka kwetu tumekwisha kuyafunuliwa na maandiko matakatifu.
Icyo Imana idusaba twamaze guhishurirwa n'ibyanditswe byera,
Lakini tamaa ya dunia
ariko kwifuza kw'isi
na mvuto wa dunia
na rukuruzi rwayo
umekuwa na nguvu sana kwetu,
byamaze kugira imbaraga kuri twe.
mpaka ginzi tumejiachilia kwa hiyo mvuto.
Ni ukuvuga ngo natwe twamaze gutwarwa n'iyo si, n'iyo rukuruzi y'isi.
Kama hatujirekebishe,
Hatabayeho guhinduka,
dunia mahali ambako inatupeleka si pazuri.
aho isi iri kugenda ituganisha ntabwo ari heza.
Kuna jinsi mtu anaweza kupatikana katika kundi la watu ambao hawaamini.
Hari igihe umuntu yaboneka mu mubare w'abantu batizera,
Unakutana wako anakuuliza sasa, lakini unakuwa mtampera na japo wewe asema maneno ya Mungu.
ukaba utari wagira icyo uvuga ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana,
Unamwambia aseme sababu gani unanihoji vile?
ariko bakureba bakakubaza niba uri umugorozi, nawe ukibaza impamvu babikubajije.
Aseme nywele zako ziko na tirele.
Ukuva batangiye kuja ku ngingo z'uko uteye, bakakubwira bati umusatsi wawe umeze uko wavutse.
Je, hamutambui ya kwamba kuna jinsi tulivyotabiriwa na kuna jinsi tunavyopaswa kujikamata, walimwengu watutambue kupitia hayo?
Aho ngaho bishatse kwerekana ko ab'isi baratugenzura ndetse bakatumenya bakurikije uko twifashe.
Hapa neno linatuambia eti tusijifananishe na watu wa dunia.
Ibyanditswe byera biravuze ngo ntitukishushanye n'ab'iki gihe.
Mvuto wa dunia umekumba vijana wetu wengi na wasichana wetu wengi.
Isi ifite rukuruzi imaze gutwara abasore n'inkumi benshi.
Hata wanaweza kuonekana kanisani siku ya Sabato, wanaogopa wazazi.
Iyo bagaragaye imbere y'Imana mu materaniro yera bagaragara nk'abatinya ababyeyi,
Si wote ambao wanakuwa na woga ya Bwana ndani ya mioyo yao.
ariko ugasanga Imana iramutse ibasuzumye Isanga batagira kwera ko mu mitima.
Dalili ni kwamba
Ikimenyetso ni uko
anapoona nywele zake ziko na tirela, nasikia hatosheke na hiyo,
igihe afite imisatsi ye akavukira akabona atanyuzwe nabyo,
anaenda aseme na mie munitirie tu mafuta ni twakuregeza tu.
akavuga bati munshiriremo amavuta kugira ngo imisatsi yorohe.
Aseme ni kuregeza tu, zisitereze, anainsiste.
Akababwira ati ariko ntimuzinyereze ahubwo muzoroshe.
Lakini ile nayo yenyewe natia ndani ya kuregeza tu
Ariko nubwo bwose ubabwiye ngo boroshe gusa,
haitafanana na ile ambayo hawakuregeza tu.
ntabwo uwo musatsi wagira umwimerere nka wa wundi batashizemo ayo mavuta.
Ile ni mvuto wa dunia ambayo imekumba wa binti zetu.
Icyo ngicyo ni rukuruzi yamaze gutwara abakobwa bacu.
Tunakuwa na wengine ambao wao hawaogopi, anakamata meshe, anaongezea, anakamata nyele za artificial ambao zile ambazo Mungu hakuzimupatia, anaongezea kunyele zake,
Hari abandi bashirika ubwoba bo bagafata imisatsi ya meshe, iyi misatsi igurishwa, bakayongera ku misatsi Imana yabahaye.
kwa sababu amekumbwa na roho ya kutotosheka.
Kubera yamaze kugira umutima wo kutanyurwa,
Anagairi nyele ambazo Mungu aliweza kumupea,
ntanejejwe n'imisatsi Imana yamuhaye,
anaenda kutafuta nyingine. Sawa jinsi angelimwambia Mwenyezi Mungu aseme weye uliumbaka vibaya, acha nikuonyeshe.
akaba agejeje igihe cyo kwereka Imana ko yamuremye nabi, ashaka kugira ngo ayikosore.
Sisi ni taifa ambalo tuliweza kuchaguliwa.
Turi ubwoko bwihariye bwatoranijwe,
Mungu akatuondoa katika giza kubwa
Imana idukura mu mwijima w'itangaza w'icuraburindi,
icuraburindi, akatuweka katika nuru ya ajabu, yani neno la Mungu.
adushyira mu mucyo w'itangaza ari ryo jambo ryayo.
Lakini watu wengi wamekwisha kuchoka hiyo nuru,
Abantu benshi bamaze kurambirwa uwo mucyo,
hawatosheke na hiyo nuru.
nta nubwo banyuzwe n'uwo mucyo,
Wanapiga hatua moja kwa moja wakirudi nyuma katika hiyo giza ambamo Mungu aliweza kuwatoa.
ahubwo bagenda basubira inyuma, basubira muri wa mwijima Imana yabakuyemo.
Neno la Mungu linatuambia jinsi Mungu hafurahie mtu ambaye anarudi nyuma.
Mu gihe ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo nezezwa n'umuntu usubiye inyuma.
Tunaposoma maandiko matakatifu, waraka wa kwanza wa Petro
Nidusoma mu byanditswe byera mu rwandiko rwa mbere rwa Petero
sura yake ni 3 mpaka mstari, sura yake ni 3 mstari wa 3.
3 umurongo wa 3 rwa mbere rwa Petero.
Waraka wa kwanza wa Petro 3 aya yake ya 3 inasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kwa kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na uvumilivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Asante. Tikujipamba kwetu kusikwe kwa namna gani? Napenda nikwe na wauliza. Sabato. Mungu anapenda kujipamba kwetu kwe kujipamba kwa aina gani? Mungu anatukataza kujipamba kwetu kusiwe kwa kusuka nyele. Bwana sifiwe.
Ahangaha Petero yashatse guhugura abitorera ababwira ngo umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma.
Aseme kujipamba kwetu kusiwe kwa nyuma,
Umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma,
kwa kusuka au kusokota nyele,
wo kuboha imisatsi
au kuvaa mavazi ya usamani
cyangwa wo kwambara izahabu,
au kuzivaa hizo dhahabu, lakini aseme kujipamba kwetu kwe kunakuwa kwa ndani
ahubwo abe ari uw'imbere uhishwe mu mitima.
ambao umefichwa katika mioyo yetu.
Wa wundi uhishwe mu mitima,
Ile mapambo mazuri ambayo yatafichwa kwa ndani
uko kurimba kw'imbere ko mu mutima.
ni kukaribisha neno la Mungu linapata nafasi ndani ya mioyo yetu,
Icya mbere ni ukwakira ijambo ry'Imana rikagira umwanya muri wowe,
linapata nafasi katika nia na akili zetu.
rikagira umwanya mu bwenge bwawe n'intekerezo.
Tutakapolikubalia hivyo,
Nituramuka turyemereye,
Pale ndipo tutafunua na kudhihirisha tabia ambazo zinaambatana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ni ukuvuga iryo jambo niryo riba rifite imbaraga ryo kutumenyesha ibyo umwami ashaka.
Unaposokota nywele zako mama au binti,
Igihe cyose uboshye umusatsi, mubyeyi cyangwa mukobwa,
umefanya kinyume na neno ambalo tunatoka kulisoma,
uba unyuranyije n'ijambo ry'Imana.
kwa sababu wengi wametia meshe au kudefrize nyele.
Abenshi bongeye imisatsi hejuru y'iyindi ndetse no kuyigira uko itari.
Wale ambao wanasuka nyele wanajifariji, aseme mie nina tirele yangu, nakutana amekwisha kutuchora,
Abo ngabo baboha imisatsi bakavuga bati njyewe nasutse umusatsi wanjye ntabwo nongeyeho undi.
lakini mpaka pale hakuna shairi ambayo inakukubalia aseme usuke nywele zako hata kama nina tirele.
Aha ngaha ni ukuvuga ngo Pawulo ubwo yavuze ngo kurimba kwanyu kwe kuba uko kuboha umusatsi, yarabujije abantu kuboha umusatsi bavukanye wakavukire.
Lakini acha tusaidiane kuwaza hivi,
Reka dufashanye dutya.
nywele zako kweli ni natirele.
Imana yaguhaye umusatsi wa kavukire.
Ukipanda muti yako ya eucalyptus au ya avocatier,
Umuntu aramutse ateye igiti cya kaributuzi cyangwa cya avoka,
kila wakati uko na kirisha mizizi lisha bana mu budongo, kila wakati uko saa mwenye uko na ongola ongola, uko na kiongola ongola. Hata kama hutakitosha unaongola kidogo kisha unaacha.
nawe
Nyuma ya juma unaongeza unaongola kidogo kisha unaacha. Ile muti iko na security, kiba gifite umutekano.
aho. Ni ukuvuga ngo umuntu aramutse ateye igiti cy'ubwoko runaka, ndetse nyuma yaho akaba ari we ujya winjira mu mizi y'icyo giti akayirandura akayibuza umutekano, ntabwo icyo giti cyakura gifite ubutaraga.
Acha kwanza tuwasomee matokeo ambayo yanatokana na kusuka nyele
Reka adusomere ingaruka izanwa no kuboha umusatsi
na kutia produit munyele,
no gushyira amavuta yo guhindura umusatsi mu mutwe,
na ile mafuta ingine yenye munawekaka ndani ya nyele zinakuwa na jinsi zinabadilika.
ndetse n'andi mavuta ashyirwa mu misatsi zigahinduka uko zitari ziri.
Ile kujifariji yako aseme haiko produit,
Uko kwibwira yuko atari produit,
nayo ni produit chimique yenye natuma nyele zako jinsi zilikuwa zinabadilika kwa kadogo, haiko produit ya kutereza, lakini zimebadilika. Acha nikwambie, tuwasomee matokeo mabaya
ni ukuvuga ngo agiye kudusomera ingaruka zabyo, kuko n'ayo mavuta atagaragara ko agaragara ko ari ayo guhindura umusatsi, nago aba gafite uburozi cyangwa ingaruka, kugira ngo kwihumuriza kwawe cyangwa kwanje kugabanyuke.
kusudi faraja yako ianze punguka. Na ole nyingine inaonekana kwa mabinti zetu
Ikindi kibazo kijya kigaragara ku bakobwa bacu, kugenda bisiga amavuta yo guhindura uruhu.
kwa kuchubua ngozi yao. Unakutana msichana au mama alikuwaka zamani, alikuwaka si mwekunda tena si mweusi,
Ugasanga umukobwa cyangwa umubyeyi yari atagaragara ko ari urukara ndetse yari inzobe cyane,
lakini unapokutanana naye unatafuta kumsahau.
ariko mu gacu gake wahura nawe ugatangira kumwibagirwa.
Wengine bako wanaweka tudogo, lakini tunaonekana tu.
Abandi nabo ntibabikora cyane ariko bikagaragara.
Tena niwaambie kwamba ngozi yetu ni sawa kaingio.
N'uruhu rwacu rumeze nk'akayunguruzo,
Chochote ambacho utakiweka kwenye ngozi
cyose washyira kuri uwo mubiri
kitapenya kifike ndani ya damu,
kiramanuka kikagera mu maraso,
na mjue ya kwamba damu inazungurukaka mwili yote.
n'ayo maraso agakora ikintu cyo kuzunguruka umubiri wose.
Ile produit yenyewe unatia munyele,
Iyo produit ushyira mu misatsi,
ile mafuta yenyewe unatiaka munyele zinabadilika jinsi zilikuwa zinabadilika kadogo.
ayo mavuta ugenda ushyira mu mutwe agahindura imisatsi ikaba uko yari itari.
Hata na ile mafuta na sabuni ya kubadilisha ngozi,
Amavuta n'isabune abantu bagura kugira ngo bahindure uruhu,
hata na rangi, tumefika mahali pabaya.
tugeze ahabi ndetse n'irangi naryo rivuzweho.
Mungu ambaye aliweza kutupangia huyu mpango mzuri kusudi tujiombee sote, zaidi sana vijana na wasichana wetu,
Umugambi Imana yashatse uyu munsi kugira ngo Dusengere abana bacu natwe twisengera,
Ashukuriwe sana na apewe sifa.
ahimbazwe kandi ahabwe icyubahiro.
Wasichana wetu wanafika kwenye hatua ya kusubutu kuenda wale wenyewe wanapakalaka rangi, naye anaenda wanamwekea rangi kwenye makucha.
Hari abakobwa bagenda bakaja kuri za saro zishinzwe gushira inzara ho irangi, nabo bakarambura ibiganza bakabashirira irangi.
Ile yenyewe tunawaambia ni kweli,
Ibyavuzwe ni ukuri kandi abifitiye ibihamya.
lakini ni ole au si ole?
Arabajije mbese ni akaga cyangwa si akaga?
Katika kitabu cha Mkristo
Mu gitabo cya Mukristo
chumugenzi cha Musafiri aseme wenye kuna mahali ambako aseme mtu shida ilikuwa yeye anasema seme ni shida kidogo haisumbue.
cy'umugenzi, hari igihe Mukristo yageze ahantu ahura n'abagenzi afatanyije nabo urugendo, arababwira ngo mbese ntabwo mubona akaga? Undi aramusubiza ngo njye nta kaga mbona.
Mkristo mahali ambako alikuwa akiona ole,
Igihe Mukristo we yabonaga ari mu kaga,
wale ambao walikuwa wanasaidiana pamoja katika safari walikuwa wanaona si ole haisumbue,
abo ngabo yari afatanyije nabo urugendo, bo babona yuko nta n'akaga gahari, nta n'ikibabaje gihari.
lakini ni ole kubwa sana.
Ariko hari akaga gakomeye.
Marangi kumakucha nilikuwa nazionaka Mukatolike njo tulikuwa vyote, manake tulikuwa tunakubaliwa tunapakana na hakuna andiko yenye itatukataza.
Igihe we yari atarizera ubutumwa bwiza akiri mu dini ry'Agatulika, nta tegeko ribahana gusiga inzara, usiga inzara, usiga ku munwa, usigaye, nta tegeko bari bafite ribahana.
Ni ole kubwa sana kuona musika mtengenezaji. Niliwahi kuona na mumama jene mama umugorukira gakumi naye amepakala rangi, na japo ni muamini mwenye anaonekana kama angelipaswa kukuwa muamini ambaye anakuwa na nguvu.
Aravuze ngo yigeze kubona umukobwa ndetse n'umubyeyi ukiri muto, nabo bakoze icyo kintu cyo gusiga irangi ku nzara.
Ni ole kubwa sana.
Ni akaga gakomeye.
Na usione aseme kucha yako iko na nguvu, nayo ni mwili iko na lazima ya kupumua.
Ni ukuvuga ngo izi nzara mubona Imana yazisize ku mubiri, ariko nazo zirahumeka.
Wakati unapofunika unakamata rangi unafunika kwa makucha yako,
Igihe wongeraho irangi ryo kongera hejuru y'inzara,
umeikataza nayo isipumue.
hari ukuntu uba uribujije uburenganzira bwo guhumeka.
Unaweza ukashirikiane na wasichana ambao hawaamini,
Wagira inshuti z'abakobwa batizera,
wanakupotosha.
bakakuzimiza cyangwa bakakujana ukundi.
Wanakwambia seme ginzo wewe uko mutampera upakale ile verni yenye inafanana mai, haiko rouge, haiko vere, hakuna havitaonekana.
Ni ukuvuga ngo muri izo rangi zisigwa hari irangi risa n'amazi, risa n'inzara, ku buryo utabisobanukiwe ngo abirebe neza yagira ngo ni inzara ariko zigeretsweho n'irangi.
Lakini Paulo anatuambia eti tujiazari tusijifananishe na watu wa dunia hii.
Ariko ibyanditswe byera Pawulo yahuguye aravuga ngo ntitukishushanye n'ab'iki gihe.
Wasichana wetu wamoja unamuona iko mkusanyiko,
Abakobwa bacu ukamubona mu iteraniro,
nakutana alishakamata vitu biko karibu akose matoni matoni ziko karibu kuanguka.
ukabona iminwa yayisize wagira ngo ni amatoni bigiye kugwa hasi,
Wengine unaona amekamata katilo,
abandi bagafata tiro,
hata chapa sawa ginzi watu wa nje wanachapaka wanaifikisha huku,
ntarabigenza nk'uko ab'isi babigenza.
lakini anakamata katilo anatia pole pole, unaona kama ni tilo.
Ababizi neza ndetse bazi iyo miti isigwa ku ngohe, yamwitegereza agasanga yongeyemo umuti mu ngohe z'Imana yamuhaye.
Uwiteka ari kuvuga ngo ubwoko bwanjye naburekeshejwe nuko bwiganye imigenzo y'Iburasirazuba.
Mungu anasema kwamba taifa langu nimeliacha kwa kuwa wameiga mitindo ya mashariki.
Kama unasikia roho yako inapupapupa kusudi ufanane watu wa mashariki,
Igihe uzumva umutima wawe unejejwe no kugira ngo wigane ingeso z'iburasirazuba, senga.
omba sana. Unapoomba
Mu gihe uzasenga,
kwa kweli, ombi ambalo linatoka kwa ndani,
igihe uzasenga amasengesho avuye ku mutima,
Mungu atakuwa karibu nawe akusaidie.
Imana izakuba bugufi ubushobozi.
Vitabu vinazidi kutuonyesha jinsi vijana
Ibitabo bikomeje kutwereka uburyo
wako expose ku matentation, vishawishi ni vingi.
abasore bahora bugarijwe n'ibishuko.
Vishawishi vingi vinawavuta.
Ibishuko byinshi birabakurura.
Vile vishawishi vinapokufikia kama uko kijana au msichana wa Mungu,
Igihe ibyo bishuko bikugarije uri umukobwa cyangwa umusore w'Imana,
ni kuita ramforo ya mbinguni.
ni uguhamagara imfashanyo cyangwa ubutabazi mu ijuru.
Mungu atakusaidia, ile roho ya kudunda dunda
Imana izagufasha uwo mutima uhora urekereje,
itatulia
izawuha gutuza,
na utosheke na ginzi unavyokuwa.
kandi uzanyurwa n'uko Imana yaguhaye.
Acha basi tufikie matokeo mabaya ambayo yanatokana na mambo yale ambayo watu wanayafanya.
Reka noneho tugere ku mugambi wo kubona ingaruka y'ibyo abantu bakora.
Na mkwe muna wale ambao wanakuwa na hizi telefone za kabambi,
Ku bantu bagize amahirwe yo kugira telefone y'ino nini,
mkwe munapendelea, mkwe munapenda kutembelea mitandao.
muje mugira umugambi cyangwa ibyifuzo byo kugenderera ikoranabuhanga.
Mutakutana mambo mengi ambayo wataalamu na watafiti wa dunia
Hari byinshi byahashizwe, abashakashatsi b'isi bagiye bahashira,
waliweza kuyaweka kusudi aweze kutusaidia.
bayashize aho ngaho kugira ngo azatubere ubufasha.
Daktari ambaye anaitwa Akambi
Dogiteri umwe witwa Akambi
amegundua ya kwamba kuchubua ngozi inakuwa chanzo cha magonjwa ya figo,
yagaragaje neza yuko kwisiga amavuta yo guhindura uruhu ni intandaro y'indwara z'impyiko,
ini,
ibihaha, umwijima ndetse na kanseri y'uruhu.
umwijima, hata na kansa ya ngozi. Kukamata mafuta ya kubadilisha ngozi,
Weho ufashe amavuta gusa yo guhindura uruhu.
umependa mwekunda na japo Mungu alipendelea ukuwe mweusi.
Wewe icyifuzo cyawe wari ukeneye ngo ube inzobe, Imana itarakugize inzobe.
Kuko na wengine ambao ni wekunda, Mungu aliwaumba wekunda, lakini roho ya kutosheka haipo.
Hari n'abandi Imana yabahaye uwo mubiri wo kuba inzobe, ariko nabo ntibanyuzwe nawo.
Umejitia malali ya figo,
Wihamagariye indwara y'impyiko, indwara y'umwijima
ini, hata na kansa ya ngozi.
ndetse na kanseri y'uruhu.
Matumizi ya muda mrefu ya kemikali ya steroid inaweza kusababisha ngozi kuwa nyembamba,
Igihe umaze igihe kirekire ukoresha ayo mavuta yarimo ubwo burozi yavuze, bitera uruhu kunanuka,
mishipa inaonekana ya bluu au kijani kijani,
ugasanga umubiri wawe wagaragaje imitsi y'icyatsi kibisi,
kuzeheka mapema
ugasazira imburagihe,
na kupungua kinga ya ngozi.
ugasanga n'umubyimba w'umubiri wagabanutse.
Ni kusema kupendelea kutumia mafuta ya kubadilisha ngozi
Ni ukuvuga ngo kumva yuko ukeneye gushaka amavuta yo guhindura uruhu,
inatuma ngozi inageuka nyembamba.
uzagira umubyimba w'umubiri wananutse,
Ngozi ambayo ilikuwa inavimba itapunguka, kisha mishipa inakuwa sasa yenyewe inajitosha mumwili.
ugasanga imitsi yari ifunitswe n'uruhu igafunikwa n'umubiri irazamutse itangiye kugaragara hanze.
Mishipa inageuka blue au kijani kibichi.
Ugasanga igihe cyose urambuye amaboko ukagira imitsi igaragaje irangi ry'icyatsi kibisi.
Unakutana mtu mama angali mtoto musika au mama angali mudogo, lakini anaonyesha sura ya kukomara, sura ya kukemba.
Ugasanga umukobwa cyangwa umubyeyi ukiri muto yagaragaje iminkanyari.
Hapa tena aseme nguvu ya kupambana na magonjwa ya ngozi inapunguka katika ngozi kwa ajili ya hiyo sabuni au mafuta ambayo unaitumia.
Ni ukuvuga runo ruhu dufite rufite ubutaraga bwo gukinga indwara ze kwinjira mu mubiri, ariko igihe cyose dukoresheje ayo mavuta, ayo mavuta afite imbaraga zo gukurura indwara zose kugira ngo zinjire mu mubiri.
Huyu Daktari Akambi ameendelea kufuatana na utafiti wa Daktari Akambi, kuchubua ngozi inaletea ngozi rangi isiyo sawa.
Ubushakashatsi bw'uyu mudogiteri Akambi yagaragaje yuko kugumya gukoresha ayo mavuta azanira uruhu Irangi ritari ryiza.
Unakutana makucha yamekwisha kubadilika.
Ugasanga inzara z'umuntu zabaga umweru zahinduye iyindi rangi.
Unazania sehemu muta na pakalaka hii yenyewe wanaitaga seme ina makucha inabadilika sawa yenyewe inapakaliwa ina.
Kera hariho ibyatsi abantu basiga ku nzara byitwa ina, zikagira indi shusho, zikagira indi rangi. N'umuntu wese ukoresheje ayo mavuta nta gihe inzara ze zizaca ngo zibe umweru.
Hii ni ya kutuzirisha ya kwamba kweli ile bulozi inaingia inapenya mpaka ginzi inabadilisha makucha.
Igihe cyose usize amavuta ukabona gahinduye inzara, uzamenye yuko gagize icyo gakora ku mubiri wawe.
Mafuta ya kuchubua ngozi yanazuru hata afya ya mtoto bado akiwa tumboni mwa mamaye.
Ni ukuvuga umuntu wese ukoresha aya mavuta yagira icyo atwara ku mwana w'uruhinja ndetse n'ubwo yaba akiri mu nda ya nyina.
Ukitumikisha ya mingi mpaka ginzi kila mtu ataona kama ulishaivya.
Igihe cyose uyakoresheje buri wese akabona ko wakeye,
Ukitumikisha bure budogo,
nubwo wakoresha bukeya,
bulozi haikwakemo ya kidogo.
ni ukuvuga ngo ibyangiriza umubiri nk'uburozi ntabwo bukora ari uko bwabaye bwinshi cyangwa ari buke.
Aseme itapenya
Ni ukuvuga ngo buzinjira,
ifikie bebe kumama mwenye yuko na mimba, iende ifike mpaka ginzi itashambulia na mtoto mwenye yuko tumboni.
ni ukuvuga ngo uburozi bw'ayo mavuta bufite imbaraga zo kugenda bukagera no muri matrice aho umwana aryamye.
Figo za mtoto zinaharibika,
Impyiko z'umwana zikangirika,
anakuwa naota upele upele,
akavuka ari umwana uhora arwara uruheri,
kubadilika rangi ya ngozi,
agahindura uruhu rw'umubiri,
kuwa na makovu makovu.
agahora agira ingovu zitagira impamvu.
Jambo lingine baya, nguvu ya haya mafuta hupunguza nguvu ya kupambana na maambukizi ya magonjwa.
Ni ukuvuga ngo ikibi gikomeye cy'aya mavuta kigenda kimara icyo bita
Immunity.
Imbaraga z'ubudahangarwa.
imbaraga z'ubudahangarwa zirwanya indwara.
Mama anakuwa na mimba, anajipodoa,
Umubyeyi yagira inda akipodoba cyangwa akicokora,
matokeo mabaya itamufikia na haitaacha mtoto ambaye anakuwa tumboni.
ni ukuvuga ngo ingaruka zagira ziragenda zikagera no ku mwana atwite.
Msichana yeye anapokuwa na hiyo kazoezi,
Umukobwa we iyo agize ako kamenyero,
iwe ya kutia maprodi mukichwa,
haba iyo gushyira amavuta mu mutwe,
iwe ya kubadilisha ngozi,
yaba iyo guhindura uruhu,
aseme inaenda inaperturbe matrice yake na japo angali msichana.
ni ukuvuga ayo mavuta aragenda agahindanya matrice nubwo yaba akiri umukobwa.
Mambo ambayo yameitwa vichocheo au hormone,
Ibyo bita za hormone cyangwa imisemburo,
unapo kila wakati kuchokoza chokoza nywele, aseme huku najisukisha na tirele yako huku najisukisha,
igihe cyose ugenda ukubaganya imisatsi ngo uri kuyongera ibe miremire,
au unaongezea unatia ndani mafuta ya kuzibadilisha itapenya ndani,
cyangwa ugashyiramo amavuta yo kuzihindura na yo akinjira mu mubiri,
au unabadilisha rangi ya ngozi yako,
cyangwa ugahindura uruhu rwawe,
aseme siku zako za hedhi zinaweza kukua zinakuuma au zinaenda zikibadilika badilika.
ni ukuvuga ngo iminsi yawe y'imihango yazana uburibwe cyangwa ikagenda ihindagurika,
Kwa wengine inawaletea utasa.
abandi ikabazanira ubugumba.
Mbese choko ni kitu chepesi kwa afya zetu.
Mbese mwumva yuko umuntu washatse ubushakashatsi bwo kuzana amavuta ya coko yatuzana ikintu cyiza ku butaraga bw'umubiri,
Produit munyele ayo ni jambo jepesi kwa afya zetu.
cyangwa produit mu musatsi mwumvishije yuko ifite icyiza izana ku misatsi yacu.
Kisha wanganga wanaenda wanatunza wanatunza wanatunza, lakini kwa sababu chanzo cha magonjwa hakiachwi, magonjwa aseme dawa hazinisaidii.
Ikibabaje rero waba uhuye n'izo ngaruka ukaja ku baganga ngo bakuvure, kuko batavuye impamvu izana uburwayi, umuntu ntakire.
Kitu kibaya kingine ambacho haya mambo matatu yanaleta katika mwili wa mama,
Ikindi kintu ibyo bintu bitatu bizana mu mubiri w'umubyeyi,
vinaambukiza na mazingira.
ngo bigenda byanduza
Ahatuzengurutse paka
ahatuzengurutse.
Ibidukikije.
Mpaka ginzi mama au msichana unapojitiako vile vipodozi vyako,
Igihe umukobwa cyangwa umubyeyi yishyizeho ibyo byo kwigira neza,
mama yako mwenyewe unaikala pembeni naye vitamufikia, ile bulozi naye itamufikia.
ni ukuvuga ngo impumuro y'ayo mavuta, uburozi bw'ayo mavuta bugenda bwangiriza abadukikije.
Wamekupatia kazi ya kuandaa chakula, ile chakula nayo utaiharibisha, nayo ile uchafu itaingia ndani.
Ni ukuvuga ngo ibyo kurya byose wategura umaze kuyisiga, iyo myanda izagera no mu ibyo byo kurya.
Kumbe tulikuwa tunazania seme ni Ukristo tu ambao wakati waongozi wanatukataza seme ni kusudi tuwe Wakristo tu,
Ni ukuvuga ngo twari tuzi yuko igihe tubona imbuzi zo kutubuza ibyo bintu twagiraga ngo ni ukugira ngo tube abakristo gusa,
lakini kunakuwa na hasara kubwa kwa afya zetu.
ahubwo dusanze ko bigira n'ingaruka ku butaraga bwacu.
Bidhaa ya kuangarisha ngozi yaleta hatari sio kwa mtumiaji tu,
Ni ukuvuga ngo umugenzo wo guhindura uruhu ntabwo bizana ingaruka ku wabikoze we wenyine.
inaambukia kupitia maziwa ya mama.
Ni ukuvuga ngo n'amasereka umubyeyi yonsa umwana aba yangiritse,
Mtoto wako unamnyonyesha
umwana wawe ukamwonsa
maziwa ambayo umeloga we peke yako.
amasereka wewe wenyine wamaze kwangiriza,
Mtoto anakuwa mgonjwa mgonjwa
umwana akarwaragurika
kwa sababu ile sababu ambayo inamletea magonjwa bado haijaachiliwa,
kubera ikimuzanira uburwayi kigikomeje,
ataendelea kukua mgonjwa.
azagumya abe umurwayi.
Hospitali zote utazunguka,
Amahopitale menshi uzamugezamo,
watampera wote utawafikia,
abatanga imiti ya kigorozi nabo uzabageraho,
dawa ambazo zimewasaidia wengine wewe zimekushindwa.
ugasanga imiti yafashije abandi wewe ntigufashije.
Haya mambo yamegunduliwa na shirika la afya duniani ambalo linaitwa WHO.
Aravuze ngo
Haya ambayo tulikuwa tukiyazungumza
ibi ngibi byo twaganiragaho byakorewe ubushakashatsi n'ishyirahamwe ry'ubuvuzi, ibyo ryavuze.
ni mama ambaye ni daktari anaitwa Elizabeth Kill,
Umudogitari w'umubyeyi witwa Elizabeth King,
ni mtaalamu na mkurugenzi
ni ukuvuga ngo yari umushakashatsi,
mtendaji wa Grace Product Limited. Anaonyesha madhara mengine ya vipodozi:
uwo nawe mu bushakashatsi bwe yerekanye indi ngaruka y'ibintu byo kwipodowa:
kansa ya ngozi, kuzeeka mapema, kuzaa watoto wenye kasoro,
kanseri y'uruhu, gusazira imburagihe, kubyara abana bafite imico mibi,
ugonjwa wa mishipa ya ufahamu,
indwara z'imitsi yumva,
kupungua kilo, hatari kupungua kilo,
kugabanyuka kw'ibiro by'umuntu,
hatari za kuvunjika mifupa ovyo ovyo.
kuvunika amagufa bidasanzwe.
Yanazidi sana kwa kutumia muda mwingi mkorogo wa kuangarisha ngozi.
Ni ukuvuga ngo igihe cyose ukoresheje amavuta yo guhindura uruhu, bigenda bihindanya ingingo z'umubiri bitewe n'iyo mpamvu.
Imagine kwenye utazala mtoto ambaye we peke alikuwa tumboni, unamuharibisha mishipa ya ufahamu.
Ni ukuvuga ngo burya hari uburyo imitsi yumva y'abana bacu yangirika, tukagira ngo bangirijwe n'aho batuye cyangwa n'uburezi, ariko byarangijwe n'amavuta twisize.
Mungu atusamehe sana wazazi.
Imana itubabarire babyeyi.
Kuna masomo maneno ambayo walitusomeaka inapatikana katika kitabu cha Patriarche et Prophète.
Hari amagambo badusomeye mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi,
Aseme jinsi Adamu alikuwa anakamata wajukuu wake na watoto wake,
amagambo yerekanye uburyo Adamu ubwo yafataga abana be ndetse n'abuzukuru be,
hakufichaka watoto wake na wajukuu wake jinsi yeye njoo chanzo cha ole ambayo imewapata.
ntabwo yabahishe ingaruka y'ibyababayeho, ababwira yuko ari we ntandaro yabyo.
Wamama jambo,
Ababyeyi muraho.
aseme Adamu hakufunikia zambi yake, aseme akuwa anajifanya mzuri mbele ya watoto wake na wajukuu wake.
Ni ukuvuga ngo Adamu ntiyigeze ahisha ibyaha bye Imbere y'abana be ndetse n'abuzukuru be.
Asema alikuwa anabambia ase batoto yangu na nyie bajukuu yangu,
Yarababwiraga ati bana banjye ndetse n'abuzukuru banje.
mbele ya anguko tulikuwa mahali pazuri sana.
Yaberekaga uburyo igihagararo cye kiri, akababwira ati naho twari turi hari ahantu heza.
Mbele nifanye zambi, mbele ni asi amri ya Mungu, tulikuwa bien sana.
Mbere tutaracumura itegeko ry'Imana twari dufite imibereho myiza.
Aseme paka ginzi walikuwa wanasema seme, oh, kumbe wewe njo chanzo cha kutuma tunafadhaika na kuteseka hivi.
Urasanga hanze ya Edeni bari kuganira, arababwira ngo bakamusubiza ati burya ni wewe ntandaro y'aka kaga kose.
Na sisi wamama tukubali ya kwamba,
Natwe babyeyi twemere ko
lakini na waume nao wakiwemo,
ndetse n'ababyeyi b'abagabo barimo.
fundisho ambalo limemaliza kupita,
Ikigwa cyatubanjirije
mie nimeshindwa na nikaogopa
ni ukuvuga ngo akurikije imyumvire ye yatsinzwe ndetse aratinya.
na nikasema sasa tuanzie wapi? Mbone tularibishaka vitu na kumiaka ya chini na japo pale njo kwenye aseme tungelianzia.
Ni ukuvuga ngo ibintu byangirikiye mu itangira, none dukora iki?
Mufaransa alisemaka aseme ngo il faut battre le fer quand il est encore chaud.
Ni ukuvuga ngo Umufaransa we yaravuze ngo icyuma kigororwa kigishushe.
No, kisha sie tulikosaka kupiga ile chuma na kingali moto moto, au tulishindwaka, Mungu atusamehe, tulishindwaka kuelekeza watoto wetu na wangali watoto wadogo.
Ni ukuvuga ngo dusabye imbabazi nk'ababyeyi kuko twananiwe gukosora abana bakiri bato.
Tuko tunaenda tengeneza muti na inafika mu miaka ya yulu.
Ni ukuvuga ngo igiti cyananiwe kugororwa kikiri gito, twifuje kukigorora cyaramaze kugira n'amashami.
Tuombe Mungu atusamehe
Dusabe Imana itubabarire,
na atupatie nguvu ya kuweka ndani nguvu, tena nguvu nyingi sana.
iduhe n'imbaraga zo gushiramo agatege ndetse cyane.
Na watoto wetu nao Mungu awatembelee.
Abana bacu nabo Imana n'ijuru ribagenderere.
Tuliotea kwa upande mmoja,
Twarangaye mu ruhande rumwe,
lakini kwa ingine upande nao wamejiachilia, hawakukubali maonyo.
abo bana nabo aho twafatiye nabo ntabwo bemeye imbuzi z'ababyeyi babo.
Tusaidiane kusudi tuone kama tutaurithi ufalme wa mbinguni kwa pamoja.
Ni ukuvuga ngo ari abana ndetse n'ababyeyi, dushyire imbaraga hamwe, twiyunge hamwe, turebe niba twabona ubwami bw'Imana.
Hii ulizo tuliulizaka Papa Nzungu wakati alitufundisha kumalezi, tukalia na kuomboleza, tukasema sasa tufanye sasa namuna gani?
Aravuze ngo iki kibazo bakibajije Muzehe Nzungu, noneho bamubaza bati none tugire dute mu bijaniranye n'uburezi?
Akatupatia maneno ya faraja,
Aduha amagambo y'ihumure.
aseme Mungu wetu ni Mungu muweza yote.
Imana yacu ni Imana ishobora byose.
Sie tujitahidi kukosoa
Twewe nitugira umugambi mwiza wo gukosora
na pamoja na maombi mengi
hamwe n'amasengesho menshi,
zaidi sana tukibadilika sisi wazazi.
ikiruseho ababyeyi akaba aribo bahinduka.
Akatusomea maneno ya mama mmoja ambaye alikuwa na watoto ambaye walikuwa wanamtatiza sana kwa ajili ya tabia mbaya.
Abaha icyitegererezo cy'umubyeyi wari ufite abana bari baramubereye ibinani.
Aliyasoma katika kitabu ambacho kinaitwa Sisi na Watoto Wetu.
Yayasomye mu gitabo kivuga ngo twebwe n'abana bacu.
Aseme ule mama alikamata mkataba wa kujitengeneza, kwa akajianzia hapo kujitengeneza.
Uwo mubyeyi yafashe umugambi wo kumanza kwikosora ndetse no kwivugurura.
Asema alipomaliza kujitengeneza
Arangije kwivugurura
kwa maombi mengi
binyuriye mu masengesho no guca bugufi,
na kujinyenyekeza, aseme Mungu naye akatengeneza watoto wake.
Imana yo yonyine iragenda itunganya abana be.
Pale ndipo tulisikia tunafarijika.
Aho niho bumvishije bagize ihumure.
Lakini mkujinyenyekeza au kutulia, tusiwe sawa Eli.
Ariko icyo dusabwa ni ukugira ngo mu guca bugufi twe kuba nka Eli.
Sawa sana jinsi kanisa linakuwa na autorite juu ya washiriki na wazazi nao Mungu aliweza kuwapatia, sijue autorite ni iseme namna gani Mswahili. Uongozi, mamlaka.
Ni ukuvuga ngo nguko Imana yatanze ubutwari ku buyobozi bw'itorero, nta niko yahaye ababyeyi ubutwari ku bana babo.
Tunatumbukiaga kila wakati, tunatumbukia wakati mtoto anapotenda, anapofanya vibaya, tunadhani kama machambo yetu au matusi yetu ndio yenyewe itamkosoa kiwerewere, lakini Haiko vile.
Ni ukuvuga ngo iyo umwana aramutse aguye mu makosa, twihutira kumutuka ndetse no kumubwira nabi, twibwira yuko ariyo nzira yo kumukosora.
Mahali ambako Eli alianguka,
Ahantu Heli twasanze yaraguye,
alisahau ya kwamba Mungu aliweza kumupatia mamlaka juu ya watoto wake.
icyo yibagiwe ni ukumenya yuko afite ubutwari ku bana Imana yamuhaye.
Unapashwa kosoa mtoto wako ukiwa na nguvu na mamlaka, lakini bila kumchamba tena. Mungu anapewa sifa.
Ugomba gukosora umwana utamututse, ukamukosora mu mvugo isobanutse, Imana ikagufasha akumva.
Mungu basi atupatie ile nguvu.
Imana yonyine iduhe izo mbaraga.
Acha tusome maneno machache katika hiki kitabu cha Conseil à l'église page 172.
Reka dusome amagambo make mu gitabo cy'ibiha Inama zigirwa itorero, paje y'172.
Inama zigirwa itorero. Ni chapitre ya 12.
Mu gice cya 12,
Dans le monde mais pas du monde. Kuishi katika ulimwengu bila kukua wa ulimwengu.
ngo ni ukuba mu isi utari uw'isi, niko icyo kigwa kivuga.
Je vis le danger que nous courions de ressembler au monde plutôt qu'au Christ. Eti nimeona huyu ni mkubwa yetu Ellen White. Anasema eti ameoneshwa ole kubwa ambayo inatuma tunafanana ulimwengu ole ya kufanana Kristo.
Ahangaha ni ahantu Madame White yeretswe, aravuga ngo yabonye akaga gakomeye, uburyo abantu bashatse kwiruka inyuma y'isi no kwishushanya na yo aho kugira ngo base na Kristo.
Neno la Mungu lina jinsi linavyotaka tufanane.
Ijambo ry'Imana rifite uburyo rishaka ko dusa.
Lakini sisi tumezarau, tunapenda tu mvuto wa ulimwengu manake umetushinda, umeganye juu yetu.
Ni ukuvuga ngo ariko twewe ikintu cyamaze kutugiraho imbaraga ni isi.
Nous sommes maintenant aux frontières du monde éternel. Tunakuwa kwenye ukingo, kwenye mipaka ya ulimwengu ambao utakuwa wa milele.
Ni ukuvuga ngo twegereye urugabano rw'amarembo y'ijuru.
Mais le but de l'adversaire est de nous persuader que la fin des temps est encore très lointaine. Lakini mpango mela acha tu persuader. Nous sommes maintenant mais le but, lakini mpango wa
Shabaha ya muovu.
lengo, shabaha ya muovu ni kutuonyesha ya kwamba muda ungali kama mwisho uko mbali.
Ni ukuvuga ngo twegereye kugera ku rugabano rw'isi ihoraho, ariko umugambi w'umwanzi ni ukutwereka yuko igihe kikiri kure.
Il emploiera tous les moyens possibles pour séduire ceux qui gardent le commandement de Dieu et qui attendent l'apparition du Sauveur sur le nuée des cieux. Aseme shetani huyu adui yetu atafanya iwezekanavyo, asema atafanya iwezekanavyo kusudi ashawishi wale ambao wanazichunga amri 10 za Mungu, wanaongojea kuonekana kwa mkombozi wetu juu ya mawingu.
Ni ukuvuga ngo umwanzi Satani azakora uko ashoboye kose ku buryo abagerageza gukomeza amategeko y'Imana ndetse bategereje kuza kwa Kristo abashirireho ibibarangaza kugira ngo be kumenya yuko bageze hafi y'ubugingo buhoraho.
Huyu shetani ndiye anawavutia wasichana na wavijana wetu kujikamata sawa watu wa ulimwengu.
Uwo mwanzi Satani ni we ugerageza gushuka abakobwa ndetse n'abasore bacu kugira ngo bishushanye n'isi.
Anaonyesha kama rangi ni ya mzuri, anawafunga macho.
Agafunga amaso yabo, akabereka ibinezeza, akabereka yuko ndetse n'ubwo basiga irangi ku nzara nta kibazo.
Anawaonyesha kama rupasurani rwa mzuri.
Akabereka za mode ziteye zo kudodesha imyenda zisatuye ko nta kibazo.
Nakutana muimbaji iko na fante moya, iko anapiga hatua, kwise zote ziko wazi mbele ya Bwana.
Ugasanga umuntu agiye kudodesha, ariko akabwira ushinzwe kudoda ko agomba gupasura ingutiya ye inyuma kugira ngo agende agaragaye uko nguko.
Wenyewe wanajikaza wanasema mie sitatia produit,
Abihanganye bakavuga ngo sindashiramo produit,
Na ile mafuta ingine ya kubadilisha nywele yangu sipendi, mimi napenda kuconserve naturel yangu,
n'ayo mavuta yo guhindura imisatsi sindayakoresha, reka mbane imisatsi Imana yampaye,
au mie niko shemasikike nisiende toa kielelezo kibaya.
cyangwa ngewe ndi umudiyakoni kazi sinshaka gutanga icyitegererezo kibi, akagura kanta.
Anauza kanta. Acha tuwasomee ole ya kanta wenyewe wanaitumikishaka wote.
Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana ryatanze umucyo ku buri kintu, ashatse kutwereka akaga ka kanta mu musatsi nubwo waba ari uw'akavukire.
Ile yenye unatumiaka unajifarija se ngo byaciyemo pe, ntabwo ari pro, haiko produit, haiko ile mafuta ingine, misitie meshe kukichwa. Acha tukuelezee ole ya kanta. Kama utaendelea uamuzi ni wako, kama utarekebisha uamuzi ni wako.
Aravuze ngo biri imbere yacu, buri wese arihitiramo ibyo yakora.
Ngaruka zo gukoresha kanta:
Madhara ya kutumikisha kanta:
ibuza umuntu kuyobokwa n'ibyo ariye.
inamkataza mtu namna anavyokula asipate afya.
Unaweza kukula chakula ya bien, maproteine ziko, mavitamine ziko, masele minero ziko, imyunyu ngugu, unavikula kwa wakati, lakini vyote vinapofika mwilini mwako kanta inavinyunyusa, inavimaliza.
Ukarya ibyo kurya byiza bifite intungamubiri, mavitamine yuzuye, ibijaniranye n'imyunyungugu byuzuye, ukabirya ku gihe, ariko byagera mu mubiri iyo produit yitwa kanta ikabimaramo imbaraga.
Ibuza umuntu kuyobokwa n'ibyo ariye, kubyimba amaso,
Uvimbe wa macho,
kweruruka uruhu,
kupaka mafuta haitakubana,
umutwe udakira,
kichwa kisichopona,
kunuka mu kanwa,
kuwa na harufu mbaya kinywani,
gutera nabi k'umutima.
mishipa ya moyo.
Kuna wale ambao mahypertension na mahypotension zilishashindikana kupona kwa sababu yemwe, kama ni mkate ya mutama na ngano, kama ni mbengeri za ngano na manjegeri, zile madawa za chakula za kutunza moyo alitumia, lakini juu ya kanta yenye anaendelesha anakuwa mlemavu wa moyo.
Ni kusema ya kwamba kwa utafiti wa matibabu unaweza kuwa na hypertension wala hypotension, ni kusema moyo ya kushituka, kuko mwana kuwaka na ya kupanda mwingine ya kushuka. Aseme kwa kutumia hii kanta unakutaka mishipa ya moyo inapata ulemavu,
Kwihagarika nabi.
unapata mkojo ya mubaya.
Wamoja eti wakati mnaenda fanya petit besoin aseme mikoyo inanilumaka.
Ukumva mwaravuze ngo iyo ngiye kwihagarika inkari zija zimbabaza,
Ile inaweza ikaletewe na magonjwa ya infection,
byazanwa n'ibyo avuze.
lakini na kanta nayo inaweza kufanya mambo kama na yale.
Ni ukuvuga ngo infection cyangwa ibyuririzi byazana iyo icyo kibazo, ariko na kanta na yo ibifitemo uruhare.
Kanta itera umuntu kugira impatwe.
Ni kusema kanta inaletea mtu kuwa na constipation.
Unamaliza 3 jours huku nakula, unashiba, lakini hutaenda kutoilette na chanzo ni nini? Chanzo na ni kanta.
Ukarya ibyo kurya ukamara iminsi 2 cyangwa 3 utaja kwituma, ariko intandaro ari kanta.
Indwara zo mu myanya y'ubuhumekero.
Magonjwa ya sehemu za kupumua,
Sehemu za asante. Kanta itera indwara ya asima,
asime yenye inaletewa na ile kanta.
ubuhwima. Itera kutagira icyo witaho ukaba indangare.
Ni kusema mara mingi wakati unatumia kanta, kila kitu ambacho unaambiwa haukipatia usamani,
Haiko mazarau yenye iko ndani mwako.
bikaba atari agasuzuguro ufite.
Lakini Bwana anasema seme wakati ndakuya nikutane hizi nguo umezinifulia,
Umugabo akaba arafata ng'urugendo akakubwira ngo nsange wamfuriye imyenda,
anakutana kwenye aliziacha ziko pale pale.
agasanga uko yabivuze nta cyahindutse, imyambaro inari aho ngaho.
Haiko kazarau, lakini kanta ilishafyonza sehemu ingingo zo kwiyumvisha zo mu bwonko.
Ni kusema ile kanta ilishapoteza sanse za mtu za kusikia. Unasikia lakini pale pale vinapotea, hautavitia mu matendo.
Kanta itera akayi.
Kanta inaleta kakikohozi ka kila mara.
Kanta itera kwegerana kwa za bronche. Papa Bolingo atatufasiria kama bronche ni nini.
Inzira z'ubuhumekero. Bronche aseme ni njia za upumuaji.
Ni kusema ni mishipa ambazo zinaingia mumoyo, lakini zikiwa na kazi ya kusema tupate gisi ya kupumua.
Ni kusema ni viungo ambavyo Mungu aliviumba vikiachana achana, lakini kanta inatuma vinakaribiana na kusukumana na zikabyigana mbese.
Ni ukuvuga ngo ni ingingo Imana yaremye mu muntu ariko zitegeranye, ariko igihe cyose dukoresheje kanta ijaga ikurura za ngingo zikegerana.
Itera indwara z'uruhu,
Inaleta magonjwa ya ngozi,
itera indwara z'ibikatu.
inaleta magonjwa makali,
Igiherutse nuko ngo itera kubyimba kw'amara.
na cha mwisho inaleta uvimbe wa matumbo.
Magonjwa ya matumbutumbu, matumbu yako inavimba.
Amara yawe akabyimba,
Unakutana wenjo mwenye unakuwa ku hopitale,
ugasanga ari wowe uhora muri hopitali,
unapofanya ekografia wanakuta seme matumbutumbu yako ilishavimba.
ugasanga bakunyuza mu byuma bakavuga ngo amara yawe yarabyimbye,
Ulishaacha vyakula ambavyo vimekataziwa, haukulage tena nyama, haukunywage pombe, hauvutake.
ugasanga ibibujijwe byose warabiretse, utanywa itabi, utarya inyama, utarya n'ibindi,
Lakini kile kijimungu chako cha kanta kinakuletea ole zapata hivi.
ariko ugasanga icyo kigirwamana cya kanta aricyo gikurura ibibazo n'intandaro z'ibi byose.
Je, kanta ingali tena nzuri? Baba Sego, kanta ingali tena ya mzuri? Abe? Ndiyo. Utaileta nyuma ya fundisho watakusaidia.
Na ingine ya kuongezea, hata kama tunaitumiaka kwa wale watafiti, ukakamata kale kakarito kenye inakuwa ndani nyuma banaandika ko poison, make ni sumu.
Asante sana. Poison ni nini Wafaransa wa mkutanoni? Unakutana sema ndugu walishanipatia poison papa Gadi nitafutie dawa we peke. We peke huku na jiempoisonne, Gadi anatia ufundi wake anatunza reka. Na japo kila miezi 3 ilifo utie kakanta kusudi onekane mzuri. Aseme yale ambayo tuliyatenda kwa upumbavu Mungu anatusamea, lakini tunapomaliza kujua na kuelewa ni sherti tujikamatie mkataba na tujirekebishe. Acha basi kwa sababu muda ni muda.
Igihe ni igihe.
Acha tutafute maneno machache ambayo tutayasoma katika hii agenda.
Arashaka ko asoma amagambo make arabona muri iki gitabo.
Wasichana muwe si wasichana tu, vijana wetu muwe munakuwa tulizo kwa wazazi wenu.
Aya magambo ashatse kutwereka ngo abana babe igisubizo ku babyeyi babo.
Mama amekwisha kukua na msichana na wa vijana nyumbani.
Abasore, umubyeyi amaze kugira abasore n'inkumi iwe mu rugo.
Mkwe mnashikaza muwasaidie ile miaka yenyewe nafikia ndani alichoka.
Ni ukuvuga ngo iyo ubonye ubaye umusore ukabona wabaye inkumi, ujye umenya ko umubyeyi yahakugejeje arushe.
Kama mama alishakuwa na iminkanyari, usiku unaona ile ujene yako, yeye ndio mwenyewe anakufikisha pale.
Igihe cyose ubonye ubaye mwiza ukabona nyoko ashaje ageze mu myaka yo guhindura isura, ujye umenya ko uko guhinduka kwe niko kwakugejeje aho ugeze.
Watoto wa moja wa moja anasema Kifaransa, mama yake anamwambia nini ile yenyewe unasema se, lakini kukua na mama mwenyewe hakusomaka, ile cheti yenyewe unakuwa nayo, ile grade yenyewe unafikia, ile lisanse alivalaka kikwembe kimoya kusudi uifikie.
Ni ukuvuga ngo urwego rwose waba urimo n'umwanya wose waba urimo, ujye umenya yuko uhagejejwe no kuba ufite ababyeyi.
Aseme kuna wale ambao wanasikiaka na haya ya kupresente wakati iko pamoja na rafiki yake, anasikia mama yake kumupresente wenzake ni jambo ambalo linamuletea haya.
Ngo hari ubwo n'abandi bagira isoni zo kugaragaza ababyeyi babo muri bagenzi babo, akabona yuko nyina ateye isoni kuba yamenyekana ko ari we wamubyaye.
Kuna binti ambaye mama naweza sema eti naenda mahali fulani utapiga hivi na hivi, Android njoo ile anaweka chungu kwenye moto.
Hari igihe umubyeyi yabwira umwana ati ngiye ibunaka uraza guteka, Aho kugira ngo yegure ibikoresho by'amafiga akegura telefone akaba ariyo abamo,
Au kama natia chungu kwenye mbabula,
cyangwa yaba asize icyungu ku ziko
atashituka harufu ya chakula ya kulungula ilishamfika ko juu iko mu Android.
akibuka ibyo kurya byamaze gukeka akumva impumuro y'ibiketse yibereye muri telefone.
Kitabu ambacho kinaitwa Ministère de la Guérison,
Igitabo kivuga ngo
kazi ya kitabu ambacho kinasema Ministère de la Guérison, kazi huduma ya uponyaji, ukurasa wake ni wa 321.
Huduma ya uponyaji
ni ukuvuga ngo ipaje ya 321 inama ku mirire.
Acha tupime kuyasoma kama tulikileta.
Reka aharebe niba ayo magambo twayasoma.
321, pa kuna kile ambacho aliweza kusema kuhusu wasichana.
Hari amagambo umuhanuzikazi Ellen G. White yavuze ku byerekeye abakobwa. Abakobwa babitegera amatwi.
Wasichana mtupatie masikio. Kwa sababu ni Roho wa Mungu ambaye aliweza kuandikisha haya maneno.
Aya magambo yanditswe ku mbaraga z'ubushobozi bw'Imana.
Acha tushuke pale chini, kunasema hivi: les jeunes filles considèrent la cuisine et le coin du ménage comme des corvées et pour cette raison nombreuses sont celles qui se marient et deviennent maîtresses de leur maison sans avoir la moindre idée des devoirs qui leur incombent comme épouse et comme mère. Eti wasichana wa jeune fille, inkumi zacu, wanaona kazi ya jikoni sawa jinsi ni
Abakobwa bacu
ni kazi ambayo haina mshahara.
kama ni kazi ambayo manake haina tavalere, haina usamani.
baja bafata umurimo wo mu kikoni nk'aho ari umurimo w'ububata,
Asante. Wanakamata kazi ya jikoni sawa kazi ya utumwa.
bakabifata nk'aho ari umurimo w'ububata.
Na japo aseme unapofuatilia mafundisho ambayo yanahusiana na upishi,
Ariko uramutse ukurikiranye ibyigisho bijyaniranye no guteka,
wanatuambia kwamba hakuna kazi ambayo inakuwa na usamani kuzidia kazi ya upishi nyumbani.
baravuga ngo nta murimo ufite agaciro imbere y'Imana nk'umurimo wo gutegura ibyo kurya.
Unapoandaa chakula vizuri tena kizuri tena kwa masaa mazuri,
Igihe cyose uteguye ibyo kurya byiza bikwiriye ndetse mu gihe cyiza,
unakuwa doktere nyumbani kwako.
uba uhindutse umuganga mukuru mu nzu.
Magonjwa yatapunguka,
Abarwayi bazakira,
hata mengine mamoja yatapungua nguvu zake,
ayari yamaze gufata umuryango azagabanya imbaraga, andi azakira burundu.
mengine yatapona. Sasa seme wasichana wetu
Ariko ikibabaje abakobwa bacu cyangwa inkumi zacu,
wanaona kazi ya jikoni wanaiona sawa kazi ya utumwa.
bafata uwo murimo nk'aho ari umurimo w'ububata,
Aseme wanakuwa haraka kwenda kupendana na japo hawana hata nosio kidogo kuhusu kazi ya kupiga.
ugasanga umukobwa afashe
Yihutiye gukundana atari yamenya umurimo
yihutiye gushaka urugo cyangwa gukundana atari yamenya n'imirimo y'amafiga yo guteka.
Aseme Ellen White yeye na japo alikuwa akikomaa katika kitabu cha Conseil sur la nutrition et les aliments, shauri kwa mulo na vyakula.
Madame White we kuko yari yaramaze kumenya inama ku mirire ndetse no ku byo kurya,
Asema alikuwa anafunga safari, anaendea pishi ambaye anajua ya kwamba ni mpishi mzuri, anaenda kukamata mafunzo huko.
we yafataga umwanya wo kugenderera abatetsi runaka kugira ngo yigane imitekere yabo.
Aseme sasa wasichana wetu muwe na bidii ya kukua, munasogelea muone kama mama anaandaa chakula namna gani.
Ku buryo abakobwa bacu bo ntibegera amafiga ngo ndetse bamenye uburyo nyina ategura ibyo kurya.
Tunawashauri tangu leo waanze kuwa wanaambia mama zao eti mama, na mimi leo nitakusaidia,
Igihe cyose abonye nyina ku mafiga yumva asheje, abonye agahe ko kuja mu byo ashaka, mu gihe yari agombye kwegera umubyeyi akamubwira ati nyerekera nanjye menye guteka,
kwa sababu muda nao unaendelea kuyoyoma.
kuko igihe nacyo ari igihe.
Acha tukomeshe
Reka turangize
tukionyesha pishi ambaye ni pishi mzuri, yale ambayo anajali kwa kuandaa chakula.
Turebe umutetsi mwiza ibyo akenera kugira ngo ategure ibyo kurya.
Umutetsi ubizi neza agomba kwita kuri ibi bikurikira:
Mpishi ambaye anajua piga vizuri anapashwa jali mambo haya.
agomba kwita ku mwijima,
Anapashwa jali sana chakula cha kusaidia ini,
akita ku maraso,
anajali chakula cha kuongezea damu,
akita ku mara,
anajali chakula cha kusaidia matumbo, anajali chakula cha kusaidia ubongo,
akita ku bwonko, akita ku mitsi,
anajali chakula cha kusaidia misuli wala mishipa, anajali chakula cha kusaidia mifupa,
akita ku magufa, akongera akita ku mpyiko.
anajali chakula cha kusaidia figo.
Huyu ndiye ambaye anadhihirisha kwamba anajua anakuwa pishi mzuri,
Uyu nguyu ugira amakenga kuri ibi bintu ni we ugaragara ko ari umutetsi mwiza.
kwa sababu hizi sehemu ambazo tunatoka kuzisema zikiwa nzima,
Ni ukuvuga ngo izi ngingo z'umubiri ziramutse zifite ubutaraga,
zimepata mambo ya lazima yote,
zimaze kubona ibikenewe byose,
msimamo wote utakuwa mzima.
umuntu azagira impagarike imeze neza.
Acha tuseme kidogo ku vyakula vya kusaidia ini,
Reka tuvuge makeya ku byo kurya byo gufasha
kama karote.
umwijima. Hari karoti.
Kunakuwa karote,
Ibyo kurya bifasha umwijima baravuze ngo icya mbere ni karoti.
kunakuwa onyo, kunakuwa kokombe, kunakuwa tomati.
Hari onyo, hari kokombure, hari tomate.
Hivi tunasema machache kwa sababu muda umekwisha kutembea.
Ibyo ni bikeya ku byafasha umwijima: karote, pavuro, onyo,
Ya kusaidia damu sasa, ya kusaidia damu
ibyabasha gufasha amaraso.
kunakuwa mboga za kijani kibichi zaidi sana,
Hari imboga z'icyatsi kibisi uko zaba ziri kose.
mkiwemo sombe, lengalenga, epinare,
Ibyo byose avuze, imboga z'icyatsi kibisi zifasha amaraso.
munakuwa beterave,
Beterave na yo yongewemo, citron na yo ifasha amaraso.
munakuwa na citron. Citron inafanya kazi double, inaongeza na inasafisha.
Ni ukuvuga ngo iyo dukoresheje citron yongera amaraso ndetse ikoza amaraso.
Ya kusaidia matumbutumbu, kirai, anana, karote, kokombre, watermelon au pastèque na vingine ambavyo hatuvisemi.
Ibifasha amara, hari ibirayi, inanasi, karote, kokombure na pasiteke n'ibindi batongeyeho.
Ya kusaidia ubongo, nafaka zote,
Ibifasha ubwonko, ibintu byose by'amafu bizana
sereale, nafaka tukisema mutama,
ibinyampeke, amasaka,
ngano, bulezi,
ingano ndetse n'uburo,
pamoja na sezame, pamoja na kokoliko ya mabogi na ya kokoliko ya tournesol,
sezame, hamwe n'imbuto z'ibihaza ndetse n'ibihwagari.
ya kusaidia mifupa
Ibifasha amagufa,
munakuwa karote.
hari karote.
Karote tulisomaka mambo ya karote tukakutana ayo inakuwa fasi partout, inagusa karibu fasi yote katika mwili.
Ni ukuvuga ngo karote yo ni ibyo kurya bikora mu myanya myinshi mu mubiri,
Na mutama na yo pamoja na ngano, zaidi sana unapokula ngano ambazo umeziotesha,
n'amasaka n'ingano. Ikirenzeho, ufashe ingano ukazikora umumero.
unakuwa unatumia vijiko mbili mbele ya kula chakula chako asubuhi na magharibi.
Igihe cyose ugiye gukoresha ibyo kurya bya mu gitondo na nimugoroba, ukabanza kurya ibiriko bibiri by'izo ngano zimeze.
Dawa halisi ya mifupa sasa, kusudi mifupa yako iwe na nguvu.
Umuti wihariye w'amagufa kugira ngo amagufa akomere: fata karote,
Kamata karote, uzisukule, uziparure, ukatekate au urape.
ufate karote uyoze neza, uyiharure, uyirape cyangwa uyice, wongeremo pavuro.
Kamata poivron, poivron mbegu zake tuliwafundisha kama hazo ni kuziondoa, unakatakata.
Ni ukuvuga ngo pavuro ni ukuyisatura ugakuramo imbuto, ukabona kuyicagagura.
Kamata na onyo, ukatekate.
Ongeramo onyo, uce ibipande,
Kamata matungulu ya poiro,
wongeremo ibitunguru bya puwaro.
uwe numekamata mchele unaisukula ginzi tulijifunzaka, unailobeka mumai, inalala mumai.
Ugafata umuceri wamaze kuwoza wawurajije mu mazi.
Unakalanga ile makolezo yote, kisha ikisha hivya unatia ndani ile mchele tena mwile mai yenye ililala ndani unaisukula tena,
Ni ukuvuga ngo ugakura wa muceri mu mazi yarayemo, Tena ukaoza mu yandi mazi meza,
Kisha unaipiga katika ile carotte, poivron, oignon na poireau.
Ugafata bya birungo bivanze wamaze gukaranga ukabikarangisha wa muceri.
Ni dawa nzuri ya mishipa na mifupa.
Ni ukuvuga ngo uwo ni umuti mwiza w'imitsi ndetse n'amagufa.
Inatubidi tuwe wapishi wazuri,
Bisaba ngo tube abatetsi beza,
kazi yetu ya kupiga itugeuze wanganga wazuri.
Maze uwo murimo wo guteka nawo uzatuma tuba abaganga beza.
Mungu atuwezeshe, ni katika jina la Yesu.
Amen.
Mu izina rya Yesu.
Linda Afya.